Hello, praise Jesus. My name is Pastor Lazarus, and I'm here with Prophet Laitapwaki Molel. We are here for the building of the temple of God. As you can see, this is a place where we are going to start the work of God here. So I would like first to thank you for your donation that you have sent to us, and until the work of God now started to succeed. And would like to thank you, the people from our Arabs, I mean Asia, America, and all over East Africa, all over the world. We are here for the work of God. Now and then, I'm telling you that your donation is going to take this work of God somewhere. And we are still asking for your donation so that we can go on building, because we have not already finished the work of God. As you can see, the temple, as you can see, we have not already finished. So that we are asking you, if you have anything for the work of God, you can donate for work of God. I would like to invite you in Arusha here, Tanzania, so that we can work together. And you have been following Prophet Laitapwaki on YouTube. You will see there, even in Facebook or WhatsApp, you will see our pictures of the building. I invite you so that we can work together. Let me invite the Prophet of God, Prophet Laitapwaki Molel, so that he can just say hi to you and some few words. Welcome.
Yes, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine mzuri ambayo Mungu ametupa kibali. Mimi niko hapa, wengi mnanifahamu. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Naweza ikawa siku zote mmekuwa mkiniangalia katika mitandao za kijamii kwenye kazi ya Mungu, jumbe nyingi ambazo nimekuwa nikitoa. Niko hapa, tuko kwenye kazi ya Mungu. Nimekuwa mkisikia nikimtaja mwenzangu ambao niko naye kihuduma, ndio huyo hapa, naitwa Lazaro, Pastor Lazaro Crispin Owit, niko naye kihuduma, na hapa tuko kwenye makao ya huduma yetu, ndio kasi inaendelea hapa, tuko kwenye ujenzi.
Crispin Owiti.
Kwa hiyo ninawasalimu wote, karibuni sana sana sana. Tuko hapa Arusha mjini. Ukifika tu hapa Arusha unaweza kupanda gari ambazo zinaenda Olasiti. Ukifika Olasiti, panda toyo, mwambie akupeleke Shelimpia, ni 1000 tu hapo. Hapo utakuwa umefika mahali ambao tuko tunafanya kazi ya Mungu. Na wala ambao mko katika nchi zingine mbalimbali, na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Karibuni kwenye kazi ya Mungu. Tuko tunaendelea, tunajenga ufalme wa mbinguni, tunajenga ufalme wa Mungu. Hatujengi ufalme ya wanadamu, tunajenga ufalme wa Mungu. Maadamu wewe ni mwana wa Mungu, karibu tufanye kazi ya Mungu, karibu tufanye kazi ya Mungu. Unapoona hapa tuko kwenye jengo, hapa unapoona hili jengo ndio mahali ambao tunajenga. Tulikuwa tuko mahali pengine, lakini hapa tumehamia makao mapya. Tulikuwa tunafanya ibada katika nyumba au katika ukumbi fulani, lakini tumesha toka pale, tukatoka kwenye uwanja huu tuje tufanye kazi ya Mungu katika ile eneo. Kwa hiyo ninawakaribisha sana, karibuni sana. Na pia Usifanye moyo wako kuwa mgumu unapoona ujumbe huu. Tunaomba mchango wako kwa ajili ya kazi ya Mungu, maana hata katika hii kazi ya Mungu sio mtu mmoja ndio anaifanya. Watu wengi wanafanya katika namna aina tofauti tofauti. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, karibu sana, uunge huduma huu mkono. Mchango wako ni wa muhimu sana, unajenga ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tunakukaribisha sana sana sana, karibu sana. Tuko kwenye mahali hapa tunapambana na kazi ya Mungu. Karibuni sana sana. Tuko hapa na mtumishi wa Mungu Lazaro Witt. Kama ulivyosikiliza hapo, ameongea kwa lugha ya Kiingereza, naweza akasikiliza kwa Kiswahili hapo, aongee maneno kadhaa, alafu usikie naye anasema nini kuhusu wewe na kuhusu kazi ya Mungu, mahali tunako ambao tupo na mahali tunakoenda. Kwa hiyo karibu mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Labda niwaambie wale ambao mmekuwa mkituchangia huduma, maana kuna wakati wengine wanaahidi kutuchangia, inatukuta tuko kwenye hardware tukisubiria kuweza kutumiwa fedha ili tuchukue kitu fulani, alafu tunawasiliana na yule mtu ili kuweza kupata hizo fedha, lakini unakuta hazitumi kwa wakati. Kwa hiyo nikutake tu wewe ambaye unachukua hatua ya kuchanga kwa ajili ya huduma, utume sadaka yako kwa wakati, ili na sisi twende kwa wakati, ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu kwa wakati. Kwa kusema hayo, niombe tu Mungu awe pamoja nawe mahali ulipo. Karibu sana hapa Tanzania, Arusha, mahali ambapo huduma hii ilipo. Mungu akubariki, na hatutaacha bila kukutamkia neno mahali ulipo, ili Mungu azidi kufungua milango juu ya maisha yako.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya huyu ambaye amekuwa akitoa mchango wake kwa ajili ya kazi yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, mfalme wa amani, jemedari wa vita, kimbilio letu, msaada wetu Bwana, asante kwa ajili ya hawa ndugu zetu Bwana ambazo wamekuwa wakichangia huduma hii, tunaweka mikononi mwako Bwana, kadiri unapozidi kuinua huduma hii Bwana, na ukazidi kuinua na maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, walioko Tanzania, walioko Kenya, walioko Uganda, walioko Zambia, walioko Amerika, walioko Waarabuni, walioko nchi zingine mbalimbali, Mungu kapate kukutana nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nasi Bwana tunafungua baraka juu ya watu wote ambao wamekuwa Bwana wakikutumikia kwa mali zao. Tunafungua milango kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, ukapate kuwabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu ukapate kuonekana kwa watu wote walioko katika dunia nzima ambao wamekuwa wakituma michango yao. Tunaomba Bwana ukapate kuwafanikisha, ukapate kuwapromote na kuwapeleka viwango vingine katika nguvu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Bwana, kaachilie baraka zako Bwana ndani yao, uachilie baraka katika maisha yao Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Damu yako tunaiachilia kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, katika nguvu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Mungu, tunatamka baraka zako Bwana juu ya maisha yao Bwana, wao waliotoa mchango yao kwa ajili ya kazi Bwana.
Asante kwa ajili ya mama yule, asante kwa ajili ya baba yule, kijana yule wa kiume na wa kike, katika jina la Yesu Kristo.
Kama kazi hii ilivyoanza Bwana, ndivyo utakapoanza kuinua maisha yao, ndivyo utakapoanza kuwabariki Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mungu kapate kuwafanikisha katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante kwa maana Mungu wewe unasikia, katika nguvu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth tumeomba na kushukuru.
Tunaomba neema yako, uweza wako, nguvu zako Roho Mtakatifu. Tunaomba Bwana mamlaka yako Bwana juu ya maisha yao, usiwache na wala usiwapungukie Bwana. Natuma neno lako la baraka, natuma neno lako la ushindi, natuma neno lako la mafanikio Bwana, ukaifanikishe katika maisha yao, ukaifanikishe katika kazi zao, ukaifanikishe katika huduma zao Bwana.
Asante Yesu, asante Bwana majeshi, katika nguvu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Yesu, asante Bwana majeshi,
Kila atakayeinua mkono wake Bwana kwa ajili ya kuunga huduma hii mkono Bwana, Mungu kapate kumbariki Bwana, kila ingiapo na kila tokapo Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu Bwana, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zetu hawa Bwana wanaotuangalia, walioko Tanzania, walioko Afrika Mashariki, walioko bara la Afrika, walioko dunia mzima.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Yesu, asante Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareth.
Mungu kapate kuwabariki Bwana na kuwainua kiroho na kimwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante Yesu, asante Bwana majeshi.
Tunakushukuru Mungu kwa neema yako na matendo yako makuu ya watu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo Baba nakuomba na kushukuru. Amen. Amina.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ujumbe ambao nilitoa ambao umerushwa kuhusu mapartner ya huduma. Wewe ambayo uko tayari kuwa partner ya huduma hii, unaweza pigia simu kwa namba ambazo ziko hapo. Utaona kwenye Hiyo video hapo, namba zangu ziko, namba ya WhatsApp, wala ambao wako mko nje ya nchi ya Tanzania, na wala ambao mko ndani ya Tanzania mnaweza mkanipigia kwa namba zangu. Kuna namba ya Airtel 078919 45 31 31. Hiyo ndiyo ni Airtel Money 078919 45 31. Hiyo ni Airtel Money. Unaweza kupiga pia masaa yote, naweza kupokea madam, naweza kama niko kwenye huduma ndio sitaweza kupokea, au niko kwenye shughuli zingine, kwenye kazi zingine, au simu haina chaja, au niko mahali ambao network inasumbua, au niko nje ya nchi ya Tanzania, hapo ndipo naweza nisipatikane. Kwa hiyo karibuni sana ambao uko tayari kwa pati na huduma hii, na kukaribisha, tunakukaribisha sana. Karibuni sana, tufanye kazi ya Mungu, tufanye kazi ya Mungu, na tunawakaribisha sana. Karibuni sana, karibuni sana, maana ni Mungu ndio alioniambia hilo neno. Kwa hiyo kama uko tayari basi utafanya hiyo kazi. Kwa hiyo karibuni sana, na Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Jengo, unapoona jengo ndio hilo hapo, jengo ndio hilo hapo, naona jengo ndio hilo hapo, ndio tunaendelea kuijenga hapo. Jengo ndio hilo hapo, tumefikia hapa, tumeshaanza kupigia hapa mabati na sehemu kule ambayo bado unapozidi kuangalia ile eneo ndio huo hapo. Hapa ndio sehemu ambayo tumeishia mabati, tumeishia hapo, na uwanja ni kubwa sana. Unapoangalia uwanja ni kubwa sana. Eneo ndio hili, eneo ndio hili hapo unapoona ni kubwa, na sio kwamba tunaishia eneo hili, hatuishii katika hizi vipimo ambayo unapoona sasa hivi tumejenga, tumefikia hapa. Tuna maono makubwa sana ya kuweza kujenga eneo kubwa hapa unapoona ili uwanja lote. Kwa hiyo tunachoomba mchango wako tu zidi kuachilia. Unapoona kama huku, unapoona kama huku uwanja wote hii hapo uwanja, kama unapoangalia uwanja wote hiyo yote hii uwanja wa huduma ambao tumekodesha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Unapoona hapa jengo limeishia tu pale, lakini ni pale tu ambayo tumeanzia, lakini hatuishii hapo, tunaendelea kuleta huko mbele. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, mchango wako ni wa muhimu sana kwa ajili ya kuinua hii kazi ya Mungu, maana hii sio kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunakukaribisha sana sana sana, na Mungu wa mbingu na nchi awabariki wote. Amen.